Mtazamaji wa Uhai Media, karibu katika kipengele cha Biblia yangu. Mwandaaji na msimulizi kwa msaada wa Biblia. Jina langu ni Yohana Dionis. Na leo tutatazama kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mpaka ya 9. Baada ya Adam na Eva pamoja na wanawe Kaini na Abeli kufanya dhambi, muda mrefu ukapita, watu wakazaliwa, wakazaa watoto, wakafa. Na wakati wote huo mambo yalikuwa yakizidi kuwa mabaya katika ulimwengu wa Mungu. Watu walichukiana, walipigana na kuumizana wao kwa wao. Hawakumjali Mungu wala hawakujali jinsi alivyotaka waishi. Hakuna mtu aliyetaka tena kumsikiliza Mungu. Mungu akaanza kusikitika na kujutia uamuzi wake. Kwa nini alimuumba mwanadamu? Kulikuwa na jambo moja tu la kufanya. Ilikuwa ni lazima aanze upya na watu wapya. Kwa huzuni kubwa, Mungu akakata shauri kuangamiza kila kiumbe chenye uhai kilichokuweko duniani. Aliamua kuleta gharika kubwa. Lakini kulikuwa na mtu mmoja mwema aliyeishi katika dunia, aliyekuwa rafiki wa Mungu. Jina lake aliitwa Nuhu. Mungu alikuwa akizungumza na Nuhu. Na wakati huo alizungumza na Nuhu kuhusu gharika hiyo, na akamweleza mpango wake kwamba alitaka kumwokoa Nuhu na jamaa yake. Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina kubwa. Ilipaswa iwe safina kubwa ya kumtosha Nuhu na mkewe na watoto wao watatu, Hamu, Shemu na Yafet pamoja na wake zao. Na katika safina hiyo kila aina ya mnyama ataingia, na kila aina ya ndege wataingia wakiwa wawili wawili. Tena ilibidi iwepo nafasi ya kutunzia chakula cha kuwalisha wote hao kwa muda mrefu. Nuhu akaisikiliza sauti ya Bwana kwa makini, akafanya sawasawa kama Mungu alivyosema. Wakati Nuhu akiendelea na ujenzi wa safina, watu wa jamii yake walikuja kumtazama akitengeneza safina hiyo. Ilikuwa ni kazi ya kuchosha. Kila siku alipomuuliza alichokuwa akikifanya, aliwaambia maneno ambayo Mungu alikuwa amesema kuhusu gharika, lakini watu hao hawakumjali Nuhu. Walidhani ya kuwa bila shaka Nuhu alikuwa amechanganyikiwa au amevurugwa akili. Kuwaza kujenga safina juu ya nchi kavu, tena umbali wa maili nyingi kutoka baharini au kwenye mto. Lakini Nuhu hakuacha wamzuie kuifanya kazi aliyokuwa ameelekezwa na Mungu. Aliendelea na kazi hiyo. Hatimaye safina ikakamilika. Ndipo mvua ikaanza kunyesha. Siku hiyo Nuhu na jamaa yake na ndege wote na wanyama wakaingia katika safina kama Mungu alivyokuwa amesema. Kisha Mungu akaufunga mlango wa safina. Mvua ilinyesha kwa wingi na iliendelea kunyesha siku baada ya siku. Mara mito yote ikafurika na maji yakaenea nchi yote. Maji hayo yakaifikia hata ile safina, yakaizunguka upesi, yakazidi kuwa na kina kirefu, halafu yaliinua safina ile juu. Nuhu na jamaa yake wote wakaelea katika safina. Mvua ile ilizidi kunyesha na maji yakaongezeka, yakafunika kila kitu. Hakukuwa na kitu kilichoonekana, wala hakukuwa na yeyote aliyesalimika. Hata vilele vya milima havikuweza kuonekana. Nuhu na jamaa yake pamoja na wanyama waliokuwa nao humo katika safina ndio pekee waliobakia hai. Ulimwengu wote ukabaki tupu, tena ukiwa. Hatimaye mvua ikakoma. Pole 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 maji yakaanza kukauka.
mpaka safina ikatua katika milima. Nuhu alitaka kuona kama nchi ilikuwa imekauka vya kutosha na kumwezesha kila mtu atoke katika safina. Basi akafungua dirisha akamtoa kunguru. Muda ulipopita bila kunguru kurejea, Nuhu ndipo akamtoa njiwa. Lakini nchi ilikuwa bado haijakauka vya kutosha, hivyo njiwa hakuweza kutua, hivyo akarejea katika safina. Ndipo Nuhu akamwingiza njiwa tena ndani ya safina. Mara ya pili njiwa alipotoka alirudi na kuleta jani bichi la mzeituni. Ndipo Nuhu akajua kwamba nchi ilikuwa karibu kukauka. Mara ya tatu akamruhusu njiwa kutoka, na njiwa alipotoka hakurejea tena. Muda mfupi baadaye Nuhu akaweza mwenyewe kuiona nchi kavu. Ndipo Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba wakati umewadia kwao wote waliokuwa katika safina kutoka humo, waanze upya katika ulimwengu mpya tena ulio safi. Ilikuwa ni furaha iliyoje siku hiyo. Wanyama na watu walijikwaa wao kwa wao wakaanguka katika kuharakisha kutoka safinani ili wapate kusimama tena katika nchi kavu. Naam, mtazamaji, hiyo ndiyo ilikuwa simulizi yetu ya leo, ikiangalia habari za safina ya Nuhu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mpaka ya 9. Mwandaaji na msimulizi kwa msaada wa Biblia. Langu jina ni Yohana Dionis.